Mwanza oye! Mwanza oye! Nimesema ndugu zangu, mimi ni rais wa Watanzania wote. Wakati nakuja hapa nilisikia palikuwa na mgogoro wa machinga. Walikuwa wamepewa muda kufika tarehe 20 wawe wameondoka katikati ya mji. Mimi wa machinga hawa ndio walionichagua mimi. Hakuna kuondoka katikati ya mji. Nasema hakuna kuondoka. Ni lazima tujenge mazingira ya watu wote. Uwe tajiri, uwe nani, kila mmoja anataka afanye biashara katikati ya mji. Lakini pia unapofanya biashara ni lazima ufanye biashara yenye kuleta kipato. Huwezi ukawatoa wote wa machinga hawa uwapeleke kwenye mlima huko. Nani atakwenda kununua mitumba huko? Uwatoe wote mama ntilie hapa akapikie sijui wapi huko nyuma huko. Nani atakwenda kulia ugali kwenu huko wasato mpaka kwenu huko? Kwa hiyo ninatoa maagizo. Kila mmoja ana haki ya kuishi mahali pazuri. Kila mmoja ana haki ya kufanya biashara mahali panapouza. Lakini ni lazima tuweke utaratibu. Kwa hiyo nilitoa agizo jana kwamba viongozi wa mikoa, manispaa na vikundi mlivyo navyo vya machinga mkae pamoja kwa kujadili, kwa sababu napo hamwezi mkajiunda sehemu moja. Ni lazima pawe na maeneo mbalimbali ambayo mnaweza mkafanya biashara. Lakini hili mkae mjadiliane katika kipindi angalau cha miezi miwili au mitatu. Baadaye mkubaliane wote nani anakuwa wapi, nani anakuwa wapi, na kule mtakapohamia kama patapatikana pawe na mazingira kweli mazuri ya kufanya biashara. Lakini niwaombe na ninyi wa machinga, sifahamu kama hilo ndio jina zuri. Mimi ninapenda kukusanya kodi. Ninapenda kukusanya kodi. Kwa sababu hiyo kodi ndiyo itaenda kwenye mahospitali na kununulia madawa. Katika bajeti ya mwaka huu tumetenga trilioni 1.99 kwa ajili ya afya. Na tumeongeza bajeti ya kununulia madawa. Mwaka jana tulitenga bilioni 25, mwaka huu tumetenga bilioni 200 kwa ajili ya kununulia madawa yaende hospitalini watu wakatibiwe. Serikali inategemea kodi. Lakini kuna baadhi ya wamachinga na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanachukua bidhaa zilizoko dukani wanawapa wamachinga. Anakwenda anamuuzia we, akisharudi anarudisha hela, yule mfanyabiashara mkubwa anakuwa amekwepa ulipaji wa kodi. Mimi nataka wenye maduka makubwa walipe kodi. Ninyi wamachinga mnawasaidia wasilipe kodi. Ninataka wamachinga mfanye biashara, lakini nataka wenye maduka makubwa walipe kodi. Ukichukua bidhaa zake maredio bila kulipa kodi, unaenda unauza kule, wala hutoi EFD risiti kwa yule anayenunua, serikali tumepata hasara. Na yule mwenye duka ulikochukua bidhaa yake ameibia serikali, na akishaibia serikali tutashindwa kutengeneza barabara za lami, tutashindwa kununua meli, tutashindwa kutoa fedha kwa ajili ya hospitali, tutashindwa kutengeneza madaraja. Kwa hiyo na ninyi muielewe hiyo changamoto iliyoko mbele yetu.
Ukienda kuchukua bidhaa kwa mtu aliye na duka, muombe risiti kwanza. Kama anakupa redio akukatie na risiti moja kwa moja, wewe nenda ukatengeneze chako hapo utakachokwenda kuongeza. Ukishikwa na redio la 200,000 unaliuza na hamna risiti, wewe ndio tunakuchukua. Ni lazima tukubaliane, na huo ndio utaratibu. Lakini ukitaka maredio yale usiyatumie, unauza wewe mwenyewe, hamna tatizo. Mama ntilie kwa mfano anaenda anauza vitumbua pale, usimdai risiti. Wale ni wajasiriamali. Na ndiyo maana ni siku zote ninazungumza wafanyabiashara wadogo wadogo. Mtu anauza mchicha, anakagunia kampunga, anauza tumiwa, anauza vitumbua, hakuna kumdaidai maushurushuru. Fanye biashara, kwa sababu imefikia hatua mtu unalima nyanya zako pale, unapeleka sokoni na kudai risiti. Kalime na wewe hizo nyanya uone uchungu wake wa kulima. Kwa hiyo wakurugenzi wa manispaa, wa wilaya, watendaji wa kata, hii ni message kwenu. Ombeni ushuru na kodi kwa watu wenye maduka. Kama mtu amepakia fuso zima la mpunga, yule kamuombe. Na ninyi wakulima, usisafirishe fuso zima. Leo pitisha magunia matano, kesho unapitisha matano, kesho kutwa matano, utamaliza shughuli yako bila kulipa kodi. Tanzania hii haiwezi kaendeshwa na kodi za watu masikini. Na bahati mbaya hata hizo kodi haziingii serikalini. Zingine zinakuwa ni chakula cha watu hao wenye turisiti, na wengine wanakuwa na risiti mbili. Ninaambiwa hata hapa Mwanza kuna risiti, ukishikwa na trafiki kuna risiti ya halali na nyingine ya uongo. Wanyonge waachwe wafanye biashara. Wakubwa wakubwa wenye maduka walipe kodi. Na mimi nataka kodi, na mimi ni bwana kodi namba 1. Lakini na ninyi wafanya biashara wadogo wadogo, msiende mkachukua bidhaa ambazo zinatakiwa kulipwa kodi mkatembea nazo bila kulipiwa kodi. Ukiwa umechukua nguo zako kwenye duka, mtu amekuamini akukatie na risiti moja kwa moja ya kodi, kusudi ukauze na wewe ukaongeze chako, ili kodi ile iingie ndani ya serikali. Msiwasaidie ninyi wamachinga hawa watu wakubwa ambao wanatakiwa kulipa kodi, kuwasaidia kukwepa kodi. Na mkoa wa Mwanza na Mara wanakwepa kodi sana, na hasa kutokana na bidhaa zinazotoka Mombasa kwa kupitia Sirari. Ni lazima watu tulio na wajibu wa kulipa kodi tulipe kodi. Lakini swala la machinga, mimi wala sina tatizo. Tunaweza tukachukua hata barabara tukalifunga, wakakaa humo humo mkafanya biashara. Kwani barabara si ni la serikali? Kuna ugumu gani? Mkafanya humo, mtafanya biashara we mkono katubini kili. Lakini pia niwashukuru wananchi sana kwa mapokezi makubwa. Mwanza itabaki historia katika moyo wangu. Mumenijengea imani kubwa. Imani huzaa imani. Nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitatembea na ninyi. Nitatembea na ninyi katika maisha yenu. Nitatembea na ninyi katika shida zenu. Nitatembea na ninyi nikiwa ninawafikiria. Nitatembea na ninyi katika kutatua matatizo yenu. Naomba twende pamoja kwa ajili ya kuiletea nchi Maendeleo. Na mimi nipo kwa ajili ya wanyonge, kwa sababu wao ndio walionipa madaraka. Mimi sio rais, urais mnao ninyi. Mimi ni mtumishi wenu, na nataka muamini kwamba nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi nisije nikapata kiburi. Ninamuomba sana, na ninyi nawaomba muendelee kuniombea. Nataka hii nafasi niliyoipata iwe nafasi kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu nina wajibu wa kutatua matatizo yao. Ndugu zangu wa Wanamwanza, ninawashukuru. Nashukuru maandalizi makubwa sana. Mimi niliishi Mwanza kwa muda mrefu. Kitangiri niliishi, Selemani Nasoro niliishi, Igogo niliishi. Kwa hiyo ninaifahamu sana. Nataka niwaambie, sitawaangusha. Tutakwenda pamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Sina cha kuwalipa, nitawalipa kwa kufanya kazi. Na sisi wote mliotuchagua hapa tuna wajibu wa kuwafanyia kazi. Hata hapa niliposimama nimeona marafiki zangu wako wengi, wazee wangu wengi nimewaona hapa. Inanikumbusha historia ya Mwanza. Hata ndugu zangu ninyi mliotoka Shinyanga, maombi yenu nimeshayaona kwa sababu yameshapigwa na picha. Tutayafuatilia, serikali ipo. Ndugu zangu, ninawashukuru, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa. Mnafanya kazi kubwa kuwaelimisha Watanzania. Endeleeni kuwaelimisha Watanzania. Ninyi ndio mtaijenga Tanzania. Kalamu yenu na mawazo yenu yatajenga amani ya Tanzania. Ukikosea kidogo katika kalamu yako, ujue makosa yale yatazaa makubwa katika mustakabali wa nchi yetu. Endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi. Endeleeni kufanya kazi kwa kumtanguliza Mungu. Ninafahamu mna shida nyingi, lakini ninafahamu niko pamoja na ninyi. Mikakati yenu ya kuhakikisha waandishi wa habari wa Tanzania tunawaweka katika mipango mizuri iko pale pale. Ninawapongeza wanamuziki. Mimi kwa kweli nyimbo zinazoimbagwa hapa nafurahi sana. Wameimba vizuri. Ninawapongeza sana viongozi, waheshimiwa madiwani wote na walioandaa maandalizi haya. Ninawapongeza TANROADS, ninawapongeza wabunge. Ndugu zangu, niko pamoja na ninyi na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wewe ni kijana mdogo lakini unafanya kazi nzuri. Hujikwezi, uko pamoja na watu, uko kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Endelea hivyo pamoja na kamati ya ulinzi. Ndugu zangu, ninawashukuru. Mungu awabariki, asanteni sana. Tuendelee kumuomba Mungu katika maisha yetu ya baadaye. Lakini pia niwashukuru wananchi sana kwa mapokezi makubwa. Mwanza itabaki historia katika moyo wangu. Mumenijengea imani kubwa. Imani huzaa imani. Nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitatembea na ninyi. Nitatembea na ninyi katika maisha yenu. Nitatembea na ninyi katika shida zenu. Nitatembea na ninyi nikiwa ninawafikiria. Nitatembea na ninyi katika kutatua matatizo yenu. Naomba twende pamoja kwa ajili ya kuiletea nchi maendeleo. Na mimi nipo kwa ajili ya wanyonge, kwa sababu wao ndio walionipa madaraka. Mimi sio rais, urais mnao ninyi. Mimi ni mtumishi wenu, na nataka muamini kwamba nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi nisije nikapata kiburi. Ninamuomba sana, na ninyi nawaomba muendelee kuniombea. Nataka hii nafasi niliyoipata iwe nafasi kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu nina wajibu wa kutatua matatizo yao. Ndugu zangu wa Wanamwanza, ninawashukuru. Nashukuru maandalizi makubwa sana. Mimi niliishi Mwanza kwa muda mrefu. Kitangiri niliishi, Selemani Nasoro niliishi, Igogo niliishi. Kwa hiyo ninaifahamu sana. Nataka niwaambie sitawaangusha. Tutakwenda pamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Sina cha kuwalipa, nitawalipa kwa kufanya kazi. Na sisi wote mliotuchagua hapa tuna wajibu wa kuwafanyia kazi. Hata hapa niliposimama nimeona marafiki zangu wako wengi, Wazee wangu wengi nimewaona hapa, inanikumbusha historia ya Mwanza. Hata ndugu zangu ninyi mliotoka Shinyanga, maombi yenu nimeshayaona kwa sababu yameshapigwa na picha, tutayafuatilia. Serikali ipo. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa. Mnafanya kazi kubwa kuwaelimisha Watanzania. Endeleeni kuwaelimisha Watanzania ambayo mnaweza mkafanya biashara. Lakini hili mkae mjadiliane katika kipindi angalau cha miezi miwili au mitatu. Baadaye mkubaliane wote nani anakuwa wapi, nani anakuwa wapi, na kule mtakapohamia kama patapatikana pawe na mazingira kweli mazuri ya kufanya biashara. Lakini niwaombe na ninyi wamachinga, sifahamu kama hilo ndio jina zuri. Mimi ninapenda kukusanya kodi. Ninapenda kukusanya kodi kwa sababu hiyo kodi ndiyo itaenda kwenye mahospitali na kununulia madawa. Katika bajeti ya mwaka huu tumetenga trilioni 1.99 kwa ajili ya afya, na tumeongeza bajeti ya kununulia madawa. Mwaka jana tulitenga bilioni 25, mwaka huu tumetenga bilioni 200 kwa ajili ya kununulia madawa yaende hospitalini watu wakatibiwe. Serikali inategemea kodi, lakini kuna baadhi ya wamachinga na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanachukua bidhaa zilizoko dukani wanawapa wamachinga, anakwenda anamuuzia we, akisharudi anarudisha hela, yule mfanyabiashara mkubwa anakuwa amekwepa ulipaji wa kodi. Mimi nataka wenye maduka makubwa walipe kodi. Ninyi wamachinga mnawasaidia wasilipe kodi. Ninataka wamachinga mfanye biashara, lakini nataka wenye maduka makubwa walipe kodi. Ukichukua bidhaa zake maredio bila kulipa kodi, unaenda unauza kule, wala hutoi EFD risiti kwa yule anayenunua, serikali tumepata hasara. Na yule mwenye duka ulikochukua bidhaa yake ameibia serikali, na akishaibia serikali. Mwanza oye! Mwanza oye! Nimesema ndugu zangu, mimi ni rais wa Watanzania wote. Wakati nakuja hapa nilisikia palikuwa na mgogoro wa machinga. Walikuwa wamepewa muda kufika tarehe 20 wawe wameondoka katikati ya mji. Mimi wamachinga hawa ndio walionichagua mimi. Hakuna kuondoka katikati ya mji. Nasema hakuna kuondoka. Ni lazima tujenge mazingira ya watu wote. Uwe tajiri, uwe nani, kila mmoja anataka afanye biashara katikati ya mji. Lakini pia unapofanya biashara ni lazima ufanye biashara yenye kuleta kipato. Huwezi ukawatoa wote wamachinga hawa uwapeleke kwenye mlima huko, nani atakwenda kununua mitumba huko? Uwatoe wote mama ntilie hapa akapikie sijui wapi huko nyuma huko, nani atakwenda kulia bugali kwenu huko wasato mpaka kwenu huko? Kwa hiyo ninatoa maagizo, kila mmoja ana haki ya kuishi mahali pazuri. Kila mmoja ana haki ya kufanya biashara mahali panapouza, lakini ni lazima tuweke utaratibu. Kwa hiyo nilitoa agizo jana Kwamba viongozi wa mikoa, manispaa na vikundi mlivyo navyo vya machinga mkae pamoja kwa kujadili, kwa sababu napo hamwezi mkajiunda sehemu moja. Ni lazima pawe na maeneo mbalimbali. Tutashindwa kutengeneza barabara za lami, tutashindwa kununua meli, tutashindwa kutoa fedha kwa ajili ya hospitali, tutashindwa kutengeneza madaraja. Kwa hiyo na ninyi muielewe hiyo changamoto iliyoko mbele yetu. Ukienda kuchukua bidhaa kwa mtu aliye na duka, muombe risiti kwanza. Kama anakupa redio akukatie na risiti moja kwa moja, wewe nenda ukatengeneze chako hapo utakachokwenda kuongeza. Ukishikwa na redio la 200,000 unaliuza na hamna risiti, wewe ndio tunakuchukua. Ni lazima tukubaliane, na huo ndio utaratibu. Lakini ukitaka maredio yale usiyatumie, unauza wewe mwenyewe, hamna tatizo. Mama ntilie kwa mfano anaenda nauza vitumbua pale, usimdai risiti. Wale ni wajasiriamali. Na ndiyo maana ni siku zote ninazungumza wafanyabiashara wadogo wadogo. Mtu anauza mchicha, anakagunia kampunga, anauza tumiwa, anauza vitumbua, hakuna kumdaidai maushurushuru. Fanye biashara, kwa sababu imefikia hatua mtu unalima nyanya zako pale, unapeleka sokoni na kudai risiti. Kalime na wewe hizo nyanya uone uchungu wake wa kulima. Kwa hiyo wakurugenzi wa manispaa, wa wilaya, watendaji wa kata, hii ni message kwenu. Ombeni ushuru na kodi kwa watu wenye maduka. Kama mtu amepakia fuso zima la mpunga, yule kamuombe. Na ninyi wakulima, usisafirishe fuso zima. Leo pitisha magunia matano, kesho unapitisha matano, kesho kutwa matano, utamaliza shughuli yako bila kulipa kodi. Tanzania hii haiwezi kaendeshwa na kodi za watu masikini. Na bahati mbaya hata hizo kodi haziingii serikalini. Zingine zinakuwa ni chakula cha watu hao wenye turisiti, na wengine wanakuwa na risiti mbili. Ninaambiwa hata hapa Mwanza kuna risiti, ukishikwa na trafiki kuna risiti ya halali na nyingine ya uongo. Wanyonge waachwe wafanye biashara. Wakubwa wakubwa wenye maduka walipe kodi. Na mimi nataka kodi, na mimi ni bwana kodi namba 1. Lakini na ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo, msiende mkachukua bidhaa ambazo zinatakiwa kulipwa kodi, mkatembea nazo bila kulipiwa kodi. Ukiwa umechukua nguo zako kwenye duka, mtu amekuamini, akukatie na risiti moja kwa moja ya kodi, kusudi ukauze na wewe ukaongeze chako, ili kodi ile iingie ndani ya serikali. Msiwasaidie ninyi wamachinga hawa watu wakubwa ambao wanatakiwa kulipa kodi, kuwasaidia kukwepa kodi. Na mkoa wa Mwanza na Mara wanakwepa kodi sana, na hasa kutokana na bidhaa zinazotoka Mombasa kwa kupitia Sirari. Ni lazima watu tulio na wajibu wa kulipa kodi tulipe kodi. Lakini swala la machinga, mimi wala sina tatizo. Tunaweza tukachukua hata barabara tukalifunga, wakakaa humo humo mkafanya biashara. Kwani barabara si ni la serikali? Kuna ugumu gani? Mkafanya humo, mtafanya biashara we mkono katubini kili.